Vavo natsombia population ya Tanzania kula mwade ajahunu
Mpaka hapo nasema kwamba wananchi wa Tanzania itabidi kila mgonjwa anayekuja hapa afahamu au atafahamu zile nguvu ambazo zinafanyika na Mheshimiwa Rais na serikali yake katika nchi hii.
de aelewao zunguvu za President Samia azitia harima insini vani na wawadi wa ukawasi wengi arame population
Na wagonjwa hao sio wengi kwa asilimia ya wananchi.
na mtu kasimwade meso da wanatsowa mbane wafanye namna ya huka amba
Kwa hivyo naomba wananchi wa Tanzania wote bila ya wale wanaoumwa tu.
unu ministri una asaha mbane wasirisaidiana kula mtu kasigishinda apare unono ashinda enshi ya maisha Mungu ambali
Na leo naona kwamba waziri wa siha ametuambia kwamba wako tayari kuweka mkataba wa Komoro na Tanzania ili wale ambao wagonjwa hawawezi kutibiwa kule waweze kuja kutibiwa hapa, kama alivyosema kwamba madaktari wa hapa wanaweza vile vile kuja kule kuwatibu.
wabona tsoamia population ya Tanzania wami mgeni tila Komori na javani lezo naona leo natsoamia na tafadhali amba meso wasubuzuje
Kama mnavyojua, mimi ni mgeni niliotoka Komoro kuja hapa, lakini nimeona mambo mazuri na ninawaomba Watanzania msibadilishe mchezaji anayecheza vizuri.
ntongo ikirio mana una na mahaba na wanyu na tovenza mumrege zabani apara wakati atimidza zozikawa nende atovenza amfanyani zozikawa ambaneso kana hali na wanyu
Mnajua kwamba huyu mtu anampendeni sana, na sijui mtu anapofanya mambo mazuri mnamtoa mumlete nani. Na kwa hivyo naomba kwamba muache yule anayofanya mazuri aendelee na mazuri yake.
na usalama utohao uke harme sinvani babo leo wasikarsina tena hukambarende Amerika au rende Faransa au rende hoho mana tongozo pia tozipara bani babo wamina henda Komori mtu ambia bane Tanzania karibu na Komori babo mpasi kitambisha henda
Inavyoonyesha upamoja uliokuwepo hapa na usalama uliokuwepo hapa Tanzania, inaonyesha kwamba nyie ni nchi ambayo itaendelea mbele, wala haitohitaji mtu yoyote wa Afrika ende Marekani au Faransa, anaweza kuja hapa. Na akenda Komoro hana mengi ya kusema isipokuwa yale yote tuliokuwa tunayatafuta nje ya Tanzania yote,
hunu henda mfano tongo mori Indi au henda Marekani au henda Faransa mana hunu tongo pia sotsa hao utozipara bani kama bensi.
hamna haja tena kwenda India au kuna Uingereza au Marekani au Faransa, na mambo yote yapo hapa. Kwa hivyo haina haja kwenda popote.
Merci.
Asanteni sana.
Nyie wenyewe mmesikia aliyoyasema.
Mwanyi mishia izo ya hamba
Amesema mchezaji anayecheza mechi kwa kweli angetamani Watanzania waendelee kuamini, wala hakuna sababu ya kubadilisha.
kamtungu kwa mto za Tanzania wakubalola urongo abukaja sema hizo asime hamba hizo sababu haono karibu
Hajasema hivyo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ameona tumepita naye humu ndani, ameona miujiza ambayo Dr.
iza jao Dr.
Samia Suluhu Hassan ameifanya kwenye sekta ya afya.
Samia azifanya ma secteur ya
Nafikiri ameanza kwenye tasnia zingine, lakini alipokuja hapa Benjamin Mkapa tumepita naye maeneo mbalimbali, ameona jinsi wodi zetu na hospitali yetu ilivyo ya kisasa, lakini ameona transformation iliyofanyika ndani ya miaka mitatu ya Dr.
yamfikiri ukaya hanisamala hinji haona shabu ya lapitali haono secteur tofauti haono namna lapitali ya hatu weilo moderne shabu kaya transformation ya fanya harumai mamiraru ya Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Hassan
Tumempeleka na ameshuhudia mwenyewe jinsi ambavyo teknolojia iliyoko ndani ya hospitali hii ya kuangalia mishipa ya fahamu, ya kuangalia viungo vyote vya binadamu na jinsi ambavyo wataalamu wetu wanapokuwa na teknolojia ya kisasa ya kuangalia kila kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe kwenye mwili wa binadamu.
haono namna teknoloji iliyomo ni lapitali teo owenge teo emizi teo ifungo la Mungu pia namna wataalamu hatu waona teknolojia vasa angalia heni hindi shikao shangaliwa rumwe umwili shatena
Lakini tumekwenda naye akaona jinsi ambavyo tuwameonyeshwa wagonjwa mbalimbali, wengine wamekuja na matatizo ya moyo wakiwa wameanguka, wengine wakisikia maumivu ya kifua, na wakaonyeshwa moja kwa moja jinsi ambavyo ule moyo unavyotakiwa uwe ukiwa salama, na wakaonyeshwa wale waliokuja na tatizo ni wapi pameziba ndani ya moyo kwa kutumia teknolojia bila kupasua huo ubongo na kupasua moyo au kupasua kifua, wakaona na wameona jinsi ambavyo wakaonyeshwa alipokuja mgonjwa akiwa na ugonjwa ni sehemu gani ya moyo iliziba, ni mshipa gani wa moyo umeziba, na wakaonyeshwa wataalamu wetu bila kupasua kifua cha mgonjwa, wameingia kwa kupitia labda mkononi au kupitia mguuni au kupitia kwenye mshipa mkubwa kwenye mguu, wakapeleka vifaa mpaka ndani ya moyo na wakapeleka tiba na wakatibu ile mishipa, na saa ingine wanapeleka kifaa maalum cha kuzibua na wanaacha kifaa kinabaki kwenye moyo na moyo unabaki kama ulivyo.
wawade wajaha vese wasaya paralizi wasaya haonesiwa namna tewa namna sasa namna teknolojia kufanya operation namna wataalamu hatu fanya operation ndwani utsoto harimo mhono au hanzo konse waveha harimo roho waveha ele balahula wende wandu watibu waveha mashini hula ende waumzini pia waendele kumamini shamwishia tena ukaya hajifundisa ukaya harimo experience ya ukaya kabati haja ya hizi za Tanzania henda Endi au Faransa au Ulaya hantongo ikao ngajoshinda waziparise vanu haja confirme kazanogo hizo pia Samia haja Tanzania hamba tena wajao ngupashio naye hajohanza mkataba izidi wazima mikataba iliyo ni Komoro hajojiwe kema wa vanu waje Komoro waje watrete wandu na wale kango Komoro kwa trete hula wakana possibility ya utamu na hizo ni so muhimu wa relation ya
Lakini umemsikia amesema alichojifunza hapa, kumbe hakuna sasa sababu ya nchi zilizotuzunguka kwenda India, kwenda Ufaransa, kwenda Ulaya. Kumbe wanachokifuata kule yeye amekuja kukishuhudia, Dr. Samia amekileta hapa Tanzania, na amesema kwa kweli anaondoka akitamani ushirikiano. Kwanza tumekuwa tunashirikiana kwa wagonjwa, lakini akitamani sasa madaktari wetu waende kule Komoro watibu watu wao kule, lakini wale ambao hawatashindwa kutibika kule waletwe upande wa Tanzania. Lakini tushirikiane kwa sababu sisi tuna ya kujifunza kwao.
Tuna ya kujifunza kwao kwa Wanakomoro, lakini na sisi wanakujifunza kwetu.
Zorjo jifundisha Komoro na wao wajoja wajifundise izo zitokujifundisha ngarono kaya kanga sikitu nzima ngarjorengeza ya Afrika salama chatena haono ye batima yuwa hao ikawa utraite
Tukishirikiana kama timu moja, tutatengeneza Afrika yetu ambayo ni salama. Lakini ameona jengo ambalo linajengwa la ubora wa kansa ambao tutakuwa ni la mfano kwa Afrika nzima, ambalo tayari kazi imeanza na ni kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan
cancer na hizo ngombe hazi Dr. Samia ya ende Marekani hafanya mkataba na Marekani ishirikiane na serikali ya Tanzania teknolojia ilo Marekani wasaidie
aliyekwenda Marekani akaiomba serikali ya Marekani ishirikiane na serikali ya Tanzania, badala teknolojia iliyoko Marekani tusiifuate Marekani, watusaidie kuileta hapa hapa Tanzania na watu wengine wa Tanzania tuipate hapa hapa, na ikiwezekana wenzetu wa Afrika waje kuifata hapa badala ya kwenda Ulaya.
Tanzania washinde wajitraite na